Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia katika mjadala huu tunapohitimisha, na mimi nitajielekeza zaidi kwenye swala linalohusiana na ukamataji wa mifugo na mwenendo mzima wa kesi zinazohusiana na swala hilo, na lengo la nitakayoyazungumza ni kutoa ufafanuzi kidogo, japokuwa kwa upande mmoja ninakubali kwamba kwa sababu ofisi yetu imekushahusika mara kadhaa kwamba ziko changamoto kadhaa zinazohitaji kufanyiwa kazi, lakini pia ni muhimu kuendelea kufafanua na kuelezea msimamo sahihi wa sheria. Nikilizungumzia jambo hili katika ujumla wake, jambo hili la kukamata ng'ombe pamoja na utaratibu mzima unaohusiana na kesi zinazohusiana na ukamataji huo, nianze kwa kusema kwamba linafanyika kwa mujibu wa sheria, na sheria yenyewe tumeitunga wenyewe hapa bungeni. Lakini ninaloweza kusema ni kwamba mara nyingi katika utekelezaji wa sheria hizi changamoto huwa zinajitokeza, na itoshe tu kusema kwamba katika sekta ya sheria, na ninajua Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ataliongelea pia kidogo, tumekwisha ona baadhi ya changamoto hizi na hatua stahiki zinachukuliwa kuzi ondoa hizo changamoto. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwamba pamoja na yote haya, wakati mwingine changamoto zinatokea kwa sababu ya kutofuata sheria. Na ninaposema kutokufuata sheria, ninagusa pande zote, Mheshimiwa Naibu Spika. Ninagusa upande wa wale wanaotakiwa kusimamia sheria hizo, wanatakiwa wazisimamie kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kwa upande wa ndugu zetu wafugaji, nao pia tunawapa wito nao wa kufuata na kuzingatia sheria. Kulikuwa na swala mahususi iliyojitokeza kwamba mahakama inatoa hukumu lakini mifugo hairudishwi, inaendelea kushikiliwa. Kwa bahati mbaya kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika masuala haya kuna ukweli mwingi ambao haufahamiki, kuna mambo yanayofahamika, kuna mambo yasiyofahamika, na mara nyingine wanaotoa taarifa hawatoi ama taarifa zote au zinakuwa na ukweli kwa 100%. Na nitoe tu mfano wa hii clip ambayo imekuwa inazunguka iliyokuwa inaeleza kwamba mahakama imeshatoa hukumu lakini mifugo haijarejeshwa. Kitu kimoja kwa mfano katika clip ile ambacho hakikuzungumzwa ni kwamba kumekatwa rufaa, na kukikatwa rufaa basi hukumu ya mahakama ile ya chini haiwezi kutekelezwa kwanza mpaka ile rufaa inapokuwa imekamilika, na hii ni kesi ya jinai. Ingekuwa kesi ya madai, wakati mwingine hukumu inaweza kutekelezwa katika mazingira fulani fulani. Kwa hiyo, lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema hapo awali, hii haimaanishi kwamba kunaweza kuwa na tatizo mahali fulani. Inawezekana katika baadhi ya hizi kesi liko tatizo mahali fulani la msingi. Na mimi niseme tu tena hapa bila kuzungumza mambo mengi kwamba tunafuatilia kwa karibu kabisa hizi kesi zote na tujue kwenye kesi ipi mfugaji alitakiwa kurudishiwa mifugo yake kihalali, na kwenye kesi ipi kesi ile bado haijaisha na kwa hiyo bado mfugaji hawezi kurudishiwa mifugo yake. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, lilihusu swala la DPP kukata rufaa. Ninaelewa kwa kweli concerns za waheshimiwa wabunge wanaposhangaa kwamba kwa nini Mheshimiwa DPP anaendelea kukata rufaa hata anapokuwa ameshindwa, kwa mfano kwenye mahakama ya awali akaenda mahakama kuu bado akashindwa, kwa nini anaendelea kukata rufaa? Niseme tu hapa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwa kuanzia Majukumu ya DPP yako kikatiba na kwa kweli hayaingiliwi na mtu yoyote, lakini siku zote tunaamini kwamba anatekeleza wajibu wake kwa kufuata sheria, na kwa vyote vile anakuwa ana sababu anapoamua kukata rufaa, lazima zipo sababu za msingi, lakini sio kila wakati anapokata rufaa DPP ni kwa sababu hakuridhika na uamuzi uliotolewa katika jambo lile, lakini mara nyingine na hasa anapokata rufaa kwenda mahakama ya rufaa kunaweza kuwa na tafsiri isiyo sahihi ya sheria, na mahali pekee unapoweza kupata tafsiri sahihi ya sheria ni kwenda katika mahakama ya rufaa. Kwa dakika moja, kwa ruhusa yako Naibu Spika, palikuwa pia na suala la uhusika wa wadau mbalimbali. Sasa kwamba Wizara ya Mifugo ina nafasi gani katika jambo hili? Ziko wizara mbalimbali zinahusika, mifugo wenyewe, maliasili na utalii, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini kuna muhimili wa mahakama pia. Sasa huu ni mchanganyiko wa wadau wengi, na labda niseme tu kwamba tunaloliangalia la umuhimu ni uratibu, ni kuwa na mfumo mzuri wa uratibu wa hawa wahusika wote katika swala hili, lakini kwa kweli kila taasisi ina sheria zake na taratibu zake, na unapoingiza hata mahakama, basi huu ni muhimili ambao hata hauwezi ukausukuma. Ni kwamba tu tunafanya appeal kwa muhimu wa mahakama kwamba kama zipo kesi basi zimalizwe kwa haraka. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naunga mkono hoja.